Jumla ya watu 10 wamefariki katika kaunti za Machakos na Makueni kwenye ajali mbili tofauti zilizotokea mwishoni mwa juma lililopita. Wataalamu wa usalama barabarani wanalaumu kutokuwepo kwa vigezo muhimu vya usalama kwenye magari yaliyohusika. Wamiliki wa malori husika sasa wanakabiliwa na hatua za kisheria, huku wito ukitolewa kwa NTSA kuimarisha udhibiti wa usalama barabarani. Carol Wangare anaarifu.
Wikendi iliyotarajiwa kuwa ya kawaida iligeuka kuwa majonzi katika kaunti za Makueni na Machakos. Safari ya furaha ya wanafunzi waliokamilisha mtihani wa KCSE ikikatizwa ghafla baada ya matatu waliokuwa akisafiri kugongana na lori lililokuwa likisafirisha mawe eneo la Ngoluni. Familia nzima, mama na watoto wawili waliokuwa akimchukua kijana wao kutoka shule walifariki pamoja naye. Jumapili asubuhi, safari nyingine ilikatizwa wakati lori la kuchanganya saruji liligongana uso kwa uso na matatu ya abiria 33 katika makutano ya Machakos.
Hata
Kwa mujibu wa wataalamu wa usalama barabarani, malori yote mawili hayakuwa na vidhibiti mwendo kinyume cha sheria. Aidha, lori lililohusika Machakos linasemekana kuingizwa nchini bila kupitia kwa wakala anayetambulika.
plain kuzungumza mambo ya hizi lori, tukasema lori hazipelekwi inspection. Tuna ambayo imefanyika Machakos hapo kabisa pale kwa nini junction ya Machakos, ambaye bado imeinvolve lori. Ilikuwa ni jana, watu watatu wameenda. Kama hili gari lingekuwa limeangaliwa vile inastahili, kama lingekuwa na roll bars, kwa hakika tungesave watu hapa, hata kama ingegongwa tungesave maisha hapa.
Realized in speed governors, they are being done by brokers. Literally, no speed governor supplier, one who controls his own speed governors he has installed, because we have enough safeguards. If the speed governor is not functioning, it reports back to our server. But because they have been overtaken by cartels, by some funny crooks, there is no speed governors now in this country.
Katika jicho la maafa haya, ujumbe ni mmoja: usalama barabarani si hiari bali ni wajibu.
Enda. Kama hili gari lingekuwa limeangaliwa vile inastahili, kama lingekuwa na roll bars, kwa hakika tungesave watu hapa, hata kama ingegongwa tungesave maisha hapa. Huu mwaka peke yake tumepoteza zaidi ya watu 5,000. Iko watu zaidi ya 15,000 ambaye hawatatembea.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.